إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Leo kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tunakusudia tukamilishe hiki kitabu. So maelezo yaliyopo hapa mengi tushapita tukasoma huko nyuma, kwa hiyo tunakamilisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyaratul qubur albid'iyya, kuzuru makaburi, kuzuru ambako ni kwa bid'a. Kuzuru makaburi, kuzuru ambako ni kuzuru kwa bid'a kuliko zushwa. Kuzuru katika makaburi kuna ziara mashrua, kuna kuzuru ambako kupo katika sheria, na kuna kuzuru makaburi ambako kumevuka sheria, hakukubaliki na sheria tukufu ya Uislamu, japo wanaofanya ni Waislamu. Naeleweka eh? Ndio anasema wa amma ma yafaluhu ba'du nnas, ama yale wanaoyafanya baadhi ya watu, min ad-du'ai li anfusihim, kwa wao kujiombea dua, inda al-quburi, mbele ya makaburi, awil qiraati, au kusoma visomo, wasalati, na kusali, wa nahwi dhalika, na mfano wake, fakullu dhalika min albid'i almuharrama, yote hayo wanaoyafanya ya kujiombea dua wao wenyewe wanaziombea nafsi zao, au kwenda kusoma Qur'ani kwenye makaburi, au kuswali kwenye makaburi na mfano wa hayo wanaoyafanya, fakullu dhalika min albid'i almuharrama, yote hayo ni katika yalozushwa na yameharamishwa. Wa asharru min dhalika talabu albarakati min ashabi alqubur, na libaya zaidi, shari zaidi ni kutafuta baraka kutoka kwa wale waliolala kwenye makaburi. Na hayo tushawahi kuyazungumza, mtu kwenda pale akatafuta baraka ima kwa kugaagaa kwenye yale makaburi, kwa kujipakaa mchanga unaotoka kwenye yale makaburi na mfano wake. Akiulizwa anasema natafuta baraka kwa sababu alolala hapa ndani ni katika watu tunaodhania kuwa ni watu wema na walikufa vizuri, kwa hiyo mimi kugaagaa hapa ni sababu ya kufanikiwa mambo yangu. Anasema wa talabu jalbi nafi, lakini kutafuta kupata na kutafuta kuvuta manufaa, wa dafi dharri minhum, lakini kwenda kwenye makaburi kwa tafuta kwa ajili ya kuondoa madhara kutoka kwa watu hao, kupitia watu hao. Mtu ana majanga na matatizo, anafiliwa mifugo yake, biashara ziendi vizuri na kadhalika. Sasa anakwenda kwenye makaburi ya baadhi ya watu ili madhara yanayompata katika maisha yamuondoke kwa baraka ya wale waliolala kwenye makaburi. Yote yamezingatiwa kuwa ni shari zaidi. Fa inna dhalika shirkun akbaru, hakika yote hayo ni ushirikina ulio mkubwa. Mukhrijun min alislami, mtu akiufanya unamtoa katika Uislamu. Ikiwa amefanya hivyo na anajua kuwa jambo hili halifai, kisha akaendelea kufanya, anatoka katika Uislamu. Lakini kama atakuwa amefanya kwa ujinga, anakumbushwa ili hoja iweze kumsimamia. Jamani, tuko pamoja? Hili jambo la kwanza. Kwa hiyo kwenda kutufu makaburi ya wale watu wema, kutufu makaburi ya watu ambao tunaamini walikufa wanafanya mema, watu walikuwa na majina yao, na mfano wa haya yaliyozungumzwa hapa, yote yanaitwa ni bid'a.
Muharrama, ni bid'a ambazo zimezushwa. Lakini kwenda kuzuru kwa makaburi kwa maana tulioisoma, unakwenda kuzuru makaburini, watolee salamu, waombee dua, na wewe uweze kuaidhika, kwa sababu tumejifundisha kuzuru makaburi turaqiqul qubur, turaqiqul qalb. Ziara namna hiyo inafanyaje? Inaufanya moyo ulio mgumu ulainike. Lakini tudmi'ul ain, mtu akienda kule kunalifanya jicho lake liweze kububujika machozi. Lakini zaidi ya hapo linamfanya jambo la kuzuru makaburi akumbuke akhera. Yote kama itakuwa malengo yake ni kwa ajili ya kufanya hivyo, hiyo inaitwa ziyaratul quburi mashrua, ziara kuzuru makaburi ambako kuna kwenda sambamba na sheria. Lakini haya yaliyotajwa hapa ni muharrama, hatutaki kufanya. Tunaelewana vizuri? Hukumu shaddi rihali li ziyarati alqubur, hukumu ya kufanya safari ya mbali ndio shaddi rihali kwa ajili ya kwenda kuzuru makaburi. Kama vile mtu kuondoka hapa anakwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuzuru makaburi, kaburi la baba yake. Anatoka hapa anafanya safari yake na baba yake na babu yake alifia Oman. Kwa hiyo safari yake kutoka hapa kwenda Oman ni kwenda kuzuru kaburi la baba yake Omani au babu yake. Anafunga safari ya kwenda mbali. Lakini mithili ya hapo ni watu hufanya safari zao, akatoka hapa lengo na shabaha anakwenda kuzuru kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo yote ni kufunga safari na kutumia gharama kubwa kwenda kumzuru Mtume alaihi salatu wasalam kwenye kaburi lake. Yote hayo hukumu yake nini? Anasema hapa, la yajuzu shar'an shaddu ar-rihali was-safar liajli ziyarati al-quburi mahma kanat. Anasema haifai kisheria kufunga safari ya mbali wasafar na kusafiri kwa kawaida liajli ziyarati al-qubur, kwa ajili ya kuzuru makaburi, mahma kanat, vyovyote yatavyokuwa hayo makaburi, ni makaburi ya watu wema, haifai kisheria. Ni makaburi ya watu wa kawaida, haifai kisheria. Ni makaburi ya ndugu, haifai kisheria. Fa inna dhalika haramun, kufanya hivyo ni haramu. Illa yajuzu shaddu rihali illa ila almasajidi almadhkurati, kwa sababu kwa muda ambao la yajuzu, haifai shaddu rihali, kufunga safari, illa ila almasajidi almadhkurati, ila linalofaa ni kufunga safari kwenda kwenye misikiti iliyotajwa fil hadithi sharifi, katika hadithi tukufu. Hadithi yenyewe ni gani? Ni hadithi hii inayokuja, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida, haifai kufungwa safari isipokuwa yafaa kufunga safari kwenda kwenye misikiti mitatu. Kwa hiyo kukatazwa, kukataa, kukanusha kufunga safari yoyote, alafu kuthibitishwa kwa kujuzisha kufunga safari kwenye misikiti ni kuonesha kufunga safari kwa ajili ya kuzuru makaburi ni jambo Kiislamu haliko, ndio maana imekatazwa yote alafu yakajuzishwa. Ni kama mithili ilivyokuja kwenye kalimatu tauhid, la ilaha alafu illa Allahu, hakuna Mungu. La ilaha, umeona wanasema la nafiyatu liljinsi, Inakataa kabisa. Hakuna Mungu kabisa. Kwa Muislamu hilo halitakiwi kuishia hapo, kwa sababu utakuwa umekanusha waungu masanamu, waungu mizimu, waungu ng'ombe, umemkanusha mpaka Allah, kwa sababu umeishia hapo na kuthibitisha, kwa sababu pale inatakiwa kuna nafyun wa ithbatu kwenye kalimatu tauhid, ukanushe alafu thibitishe. La ilaha, hakuna Mungu kabisa, alafu illa Allahu, isipokuwa Allah. Kwa umekanusha waungu wote, ulipowakanusha wote ukamthibitisha mmoja. Sasa hii hadithi ilikuja mfano wake ni kama hivyo, la tushaddu rihalu illa, hakufungwi safari ya aina yoyote isipokuwa. Mona kakanusha safari zote, alafu illa ila thalathati masajid, isipokuwa ikifungwa safari yaruhusiwa kufunga safari kwenda kwenye misikiti mitatu. Anasema maneno nani? Rasulullah alayhi salatu wassalam. Anasema almasjidul haram, yafaa kufanya safari, kufunga safari kwa ajili ya kwenda kwenye msikiti mtukufu wa Maka, wa Masjidur Rasul, lakini inafaa kufunga safari kwa ajili ya kwenda kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam, wa Masjidil Aqsa, wa Masjidul Aqsa, yafaa kufunga safari kwenda kwenye Masjid Al-Aqsa uliopo wapi? Kwa hiyo hii misikiti mitatu yafaa. Sasa kuna watu lengo na shabaha anataka kwenda Madina kwa ajili ya kuzuru kaburi la nani? La Mtume alayhi salatu wasalam. Ndio lengo. Ikiwa lengo ni hilo, unaambiwa umefanya haramu. Lakini kama itakuwa lengo unakwenda kwenye Masjidil Nabawi, Masjidun Nabawi ndio unakwenda. Ukifika pale ukasema ngoja nifanye ibada ya kwenda kumsalimia Rasulullah, jaiz, kwa sababu lengo la kufunga safari mwanzo halikuwa kwenda kwa kaburi la Mtume. Lengo lako lilikuwa ni kwenda wapi? Masjid An-Nabawi. Ukifika pale sasa waweza fanya mengine, naeleweka vizuri. Lakini ikawa safari yako, mimi nataka kumsalimie pale Rasulullah kwenye kaburi lake, ndiyo safari yangu, natoka Kenya na kutoka Tanzania, natoka wapi? Waambiwa umefanya kitu ambacho kimevuka sheria. Haya, hiyo katolea hukumu hiyo. Kwa hiyo la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, hakufunga safari isipokuwa kwenye misikiti mitatu. Na hiyo unasikia kabisa watu wakati mwingine watu huondoka kwambia, bana, mimi nilisikia sahaba fulani alifia Omani, kwa hiyo mimi katika safari yangu insha Allah nataka niende mpaka Omani kuzuru kaburi lake. Wengine labda akaambiwa kwamba unajua alipozikwa Nabiullahi Adam, nataka niende nikaone alipozikwa. Yote naingia katika katazo la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Hukumu raf'i alquburi wa tajsisiha wa ghairi dhalika, hukumu ya kuyanyanyua makaburi na kufanyaje na kuyapaka rangi. Mtu akajenga kaburi lo kubwa, kama vile ambavyo tunavyoona wakati mwingine unaweza kumuona mtawala katika nchi fulani, katika nchi fulani, katika nchi fulani, kaburi lake limetengenezwa, limepandishwa juu. Na wewe ukasema inshallah, kwa kuwa Allah amenifungulia baba yangu akifariki nitafanya hivi. Hatuhitaji ufahari huo, kwa sababu ufahari huo wa kuweka marumaru na mengine utakayoyafanya, ujenge kaburi humo ndani marumaru, hanufaiki yule maiti na chochote. Haya, wengine huweka marumaru akaziweka juu ya kaburi, yeye Kawekewa tani 10, tani 8 za udongo zimemkandamiza, wewe umemwekea marumaru huko juu, wadhani hata naijua hiyo marumaru hainufaishi chochote. Tumeambiwa anapofariki mtu akienda mazikoni kwenye makaburi anasindikizwa na vitu vitatu, si kweli? La kwanza nini? Matendo yake yanamsindikiza, alafu jamaa zake na rafiki. Halafu katika hivi vitatu viwili vinarudi na kimoja kinabaki. Hicho kimoja kinachobaki ima kitakuwa kinamlewaza au kitakuwa kinamsononesha na kinamfanya adhibiwe sana. Nini hiyo inaobaki? Amalun salih, au hawasemi amalun salih, inabaki al-amal, amali zako ulizofanya. Sasa amali inawezekana zikawa ni njema au ni mbaya, ndio zinakulewaza pale. Kwa hiyo marumaru unapoiweka juu haina msaada wowote na yule alolala pale, haina kabisa msaada. Wewe uliweka marumaru ukatengeneza marumaru vizuri ukajengea 500,000 milioni 1, unashindwa na mtu aliyemaliza kuswali alafu akasema Rabbana ighfir lana wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Umefahamu? Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Unashindwa na maneno haya ambayo gharama yake si kubwa kusema tu. Yaani gharama yake ni iman iliyokita katika moyo wako alafu ukatamka, ndio gharama yake. Haya yanamshinda aliweka marumaru, kwa sababu aliweka marumaru akajengea akafanyaje, anapata madhambi. Alafu unabana nafasi. Ilikuwa nafasi ingetosha tena siku nyingine watu tamweka mtu pembeni, mtu anachukua karibuni mita sijui kadhaa, ukidhani kwamba ndio kumpenda, muombee dua. Kwa hiyo ndio anatuambia hapa hukumu nini? Anasemaje hapa? Kunyanyua makaburi. Anasema wa mimman tashara wa sha'a baina an-nas, miongoni mwa mambo yaliyoenea kwa watu, raf'ul qubur, ni kunyanyua makaburi, wal bina'u 'alayha, na kuyajengea, wa bina'ul qubab, na kuweka makuba. Makuba ni kujengea kaburi ukaliweka kama lina nundu hivi, unaelewa maana ya kuba? Kama vile hema linakuwa mithili ya hema,
انتشر وشاع.
eh?
انتشر.
Maana hiyo intashara shama, huwa wanatengeneza tu hizo kuba inakuwa na nafasi, mtu anaweza kaingia ndani akafanya ibada. Sasa mimi leo nitaenda kumzuru marehemu fulani, na watu wanatengeneza na msingi pale, kuna mbizi labda hivi, mtu anapeleka na zawadi, anaenda amefunga vizuri, akimbia anaiacha pale, anakwenda pale na maua yake anaacha mle ndani. Mwingine anaweza kukuta ametoka pale amekuja na hii karatasi vitu gani kimeandikwa Ayat Kursi, kul a'udhu bin nas, ameweka pale, anadhani msaada, eti kwa sababu aliona watu wa dini fulani wanafanya hivi na anafanya. Sisi dini yetu imeitosheleza, hatuna haja ya kuiga. Ndio anasema hapa walkitabatu alaiha, na kuandika kwenye makaburi, ragma alahadithi alwaridati, pamoja na hadithi zilizopokelewa, fi nahyi an dhalika, katika kukataza hayo, lakini watu hawafanyi. Minha, miongoni mwa hizo hadithi zilizopokelewa katika kukataza hayo ya kunyanyua makaburi na kujenga kwenye kujengea makaburi na kuweka kuba hapo jengo mithili ya hema na kuandika kwenye makaburi hayo na maandishi. Hata ukiandika jina marehemu fulani, andika, wanaandika kwa tarehe, amefariki tarehe 6 mwezi wa 10 Mwaka 1000, mwaka 2011, mwaka 2021. Lakini anaanza kwanza alizaliwa mwaka kadhaa kadhaa na amezikwa kadhaa, wanataja mpaka na siku. Umeona? Hiyo imekatazwa. Hadithi ya kwanza kukataza hayo ni hii hadithu Aisha radhiyallahu anha. Hadithi ya Aisha Allah muiradhi anasema annahu sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam qal, alisema la'natullahi ala alyahudi wan nasara, laana za Allah ziwe juu ya Mayahudi na Manasara. Kwa nini? Ittakhadhu qubura anbiyaihim, waliyafanya makaburi ya manabii wao masajida, makaburi ya manabii wao waliyafanya ni pahala pa kusujudu, wakafanya ni pahala pa misikiti. Yuhdharu ma sana'u, wanatahadharishwa kwa yale walioyafanya. Hadithi hii ni hadithi ambayo imetolewa na Imamu al-Bukhari ikiwa ni hadithi nambari 532, lakini hadithi hiyo imetolewa na Imamu Muslim mujalladi wa kwanza ikiwa ni hadithi nambari 531. Jamaa, mmeona hapo chini? Thaniyan, mbili, hadithu Jundub, hadithi ya Jundub annahu sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam qabla mautihi bi khamsin, kabla ya kufa kwake kwa siku tano, qala, alisema. Hiyo hadithi mnasikia ilivyozungumza ikataja na muda gani alisema kabla ya kufa kwake kwa siku ngapi? Tano. Maana tulisoma vibaya. Kabla sio kabila, kabla mautihi bi khamsin, kabla ya kufa kwake kwa siku tano. Alisema nini? Ala, tambueni, wa inna man qablakum, na hakika waliokuwa kabla yenu, kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim, walikuwa wakijifanyia makaburi, wakiyafanya makaburi ya manabii wao, wasalihihim, na makaburi ya watu wema wao, masajid, kuwa ni pahala pa kusujudu, ni sehemu ya kuweka nini? Misikiti. Ala, tambueni, fala tattakhidhu alqubura masajid, msijifanyie makaburi kuwa ni misikiti. Inni anhaakum an dhalik, mimi mtume na kukatazeni kufanya hivyo. Umeelewa jamani? Si maneno yako wazi haya, tushawahi kuyapitia pitia huko nyuma. Ndio maana leo tunaenda haraka kidogo kwa sababu hakuna mageni hapa. Mimi na ukatazeni. Kwa hiyo waliopita walikuwa wakiyafanya makaburi ya manabii wao na watu wa wema ni sehemu ya misikiti, ni sehemu ya kusujudu. Masjid ni sehemu ya kusujudu kama ilivyokuja katika hadithi. Asema waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, imefanywa kwangu, nimejaliwa mimi na kuwekewa ardhi kuwa ni pahala pa kusujudu. Sehemu yoyote naweza kusujudu, muhimu tu ni taakad, nipate uhakika kuwa sehemu ni tahara na sujudu juu yake. Hapa haikuwa na maana ya msikiti, ni maana ya kwamba ardhi yafaa kusujudia juu yake hata kama jengo halipo. Hadithi hii ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ametuambia, amemaliza kwa kusema inni anhaakum an dhalik, mimi naukatazeni Na kuonyeni kufanya hivyo. Hadithi hiyo ni hadithi imetolewa na Imam Muslim, mujaladi wa kwanza ukurasa 377, lakini ni hadithi nambari 532. Au nimeenda mbele? Nimetaja hadithi ya mbele, mmeona
Lakini namba kidogo
namba yeye, nimetaja namba hiyo ya mbele.
hiyo ulitaja ni Bukhari.
Allah. Haya. Nambari ya tatu, thalithan, hadithu ibn Mas'ud, hadithi ya nani? Abdullah ibn Mas'ud, annahu sallallahu alayhi wasallam, asimlia ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam, annahu qal, ya kwamba alisema, inna min shirari nasi, hakika katika watu wabaya. Shirari ni watu wabaya. Mfahamu? Man tudrikuhumu saatu, ni wale ambao watadirikiwa na kiyama. Wa hum ahya'un, na ili hali wapo hai. Watu wangapi hao watu wabaya? Inna min shirari nasi man tudrikuhumu saa, hakika katika watu wabaya ni wale ambao watakaodirikiwa na kiyama na ili hali wao wapo hai. Walladhina yattakhidhuna alqubura masajid, na wale ambao huwa wanajifanyia makaburi kuwa ni sehemu za nini? Za kusujudu. Wanafanya makaburi ni pahala pa kusujudu. Hadithi hiyo ni hadithi imetolewa na Imam nani? Rawahu Ahmadu, imetolewa na Imam Ahmad, mujalladi wa kwanza ukurasa nambari 435. Qala Ibn Taymiyyah wa Ibn Kathir, amesema Ibn Taymiyyah na Imam Ibn Kathir, isnaduhu jayyidun, mapokezi yake ni mazuri. Wasahahahu Ibn Khuzaimata, na ameisahihisha Ibn Khuzaima, wa Ibn Hibban, na ameisahihisha Ibn Hibban. Anatueleza hapa, anadavua baadhi ya mambo hapa. Wayattadhihu min almuqaranati baina hali nabii sallallahu alayhi wasallam wa sunnatihi, ni wazi katika kuoanisha kati ya hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na sunna zake, wa hali ashabihi fi ziyarati alquburi, na hali ya masahaba katika swala zima la kuzuru makaburi, wa baina ma alayhi hali nnas, na kati ya hali ambayo wapo wanayo watu alyawm, leo. Ukiwaangalia watu hali walionayo leo, ukiwafananisha na masahaba, ukiwafananisha na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema at-tanaqudhu shadidu baina alhalatayn, utapata kuna mgongano mkubwa na mkali kati ya hali mbili. Utamwona Mtume alayhi salatu wasallam na sunna zake na masahaba wana hali yao, na watu wa leo wana hali yao. Wastihalatu jam'i bainahuma, na unaweza ukaona kuna muhali wa kuwakusanya kati ya watu wawili au kukusanya kati ya hali mbili. Ni vigumu sana kuioanisha hali ya watu leo na hali ya masahaba na Mtume alayhi salatu wasalam, unapata shida, kwa sababu hawa wanadai ni wafuasi wa Rasulullah, lakini ukiwaangalia hawamfuati. Mshaleo nzuri, wanasema tunawafuata masahaba, tunawapenda, lakini hawafuati wale masahaba. Ndio anasema utapata kuna tanakub, kuna mgongano, hawafanani, japo kuwa madai yao ni madai ya kuwafuata.
Famin dhalika, katika hayo yanayoonyesha mgongano ni hivi: moja, nahyuhu sallallahu alayhi wasallam, ni katazo la Mtume alayhi salatu wasalam ani salati ila alqubur, watu kuswali wakielekea makaburi. Wa haula yusalluna ilaiha, Mtume amekataza na hawa wanaswali wanaelekea makaburi. Hali mbili tofauti. Lakini mbona sasa hapa tusaidiane. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na mwanamke mmoja anayefanya kazi ya taqumu almasjid, anasafisha nini? Msikiti. Alipofariki maswahaba walimzika usiku bila kumfahamisha nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Zilipopita siku na Mtume hamuoni yule mama, aliwalaumu, ala adhantumuni, kwa nini nyinyi msiniombe idhini? Tulluni ala qabriha, unaona, nionyesheni mahali alipozikwa. Faqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala qabriha wa salla, Mtume akasimama kwenye kaburi lake akaswali. Hapo tunakatazwa kuswali kuelekea makaburi, na hapa Mtume alisimama juu ya kaburi akaswali. Hizi hadithi mbili zinagongana au zinaoana? Na
Hapo iko tofauti.
tofauti yake ni
Yule alikwenda kwenye kaburi kumsalia maiti. Hii hadithi inakataza kuyafanya makaburi kuwa ndio kuweza kufanya swala zetu.
alikwenda kaburi, kwenye kaburi ili akaswalie maiti, na hawa wanaenda kwenye makaburi wakamuombe nani? Wakatafute baraka kutoka kwa nani? Maiti. Sasa alikwenda kwenye kaburi akaweka, akasimama pale juu ya kaburi akaswalia. Ndio wanazuoni wakasema hii hadithi inaonyesha inafaa kwenda kumswalia mtu juu ya kaburi lake na tayari aliswaliwa, yafaa, kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wasalam. Yule mama ameswaliwa na maswahaba, alafu yeye akaenda kwenye kaburi lake akaswali tena. Kwenye hili unapata kuwa tunaweza kuwa sisi wanaume tumeswalia na tukawapa wanawake waswalie, na kinyume chake ni sahihi. Wanaweza wakaanza wao kuswalia na sisi baadaye tukaja tukafanyaje, tukaswalia. Lakini inawezekana wewe ni ndugu yako, ni rafiki yako, ni Muislamu unayempenda, ulisikia kuwa amefariki, lakini siku hiyo kwenye maziko kuwahi, umekuja wakakwambia amezikwa hapa, yafaa kupanda juu ya kaburi lake na ukaswali kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wasalamu, akaswalia. Vyovyote sawa, kwani kuna shida gani? Yeye anakwambia fasalla alaiha, alisimama juu yake akaswali. Ushanielewa vizuri? Wewe unaona kwamba akipanda atamuumiza wa chini. Wewe kupanda kwako unafanya ibada yako wewe ni sababu ya kupata sakina wa chini, lakini kinyume na hivyo umekatazwa. Umefahamu? Ukienda kukaa tu pale unatia story, unaambiwa ni nyumba ya watu. Lakini nyumba ya watu ukiwa umekaribishwa ukafanya kheri, unakatazwa? Huo ukatazwa.
Japo kidogo hapo kwa nimeenda mazishini, lakini nikakuta maiti ameshasaliwa.
Ehe.
Nilikuwa napata makaburi.
Sikusikii.
Nimekwenda msibani, lakini nilipofika kule wajua wanakumsalia maiti, nikakuta ameshasaliwa.
Watuonyeshana kwenye makaburi. Baada ya kufika kule alichelewesha kidogo sababu kuandaa lile kaburi. Sababu mimi nikaomba nafasi kidogo nikae nafasi kidogo niswalie maiti. Haina tatizo.
Simeruhusiwa hapo? Kwa sababu kama huyu aliruhusiwa ameshazikwa, yule ambaye hajazikwa babi aula. Unaona, kama ameruhusiwa, yani mtume alifanya kwa aliyezikwa. Tena unasema kuna hadithi nyingine ya Ummu Sa'd. Hadithi nyingine ya Ummu Sa'd. Yeye alikwenda kumswalia Ummu Sa'd baada ya mwezi shazikwa. Kwa sababu kwenye hii ya kwanza ya huyu ambaye kana taqummul masjid, wanazuoni wametofautiana. Je, alikwenda kumswalia siku ya pili au yalipita masiku? Lakini ya Ummu Sa'd alikwenda baada, yani ulikuwa ni kwenye ulipita mwezi mmoja tu, yani siku 30 akaenda. Na wanasema wanazuoni akifanya hivyo mara nyingi, lakini kila akifanya sio baada ya mwezi, ni ndani ya mwezi au mwezi umepita anaswali. Sasa baadhi ya wanazuoni wakasema ukiwa umepita muda mrefu kiasi cha mwezi na zaidi haitoruhusiwa, kwa sababu yeye Rasulullah kila akifanya ni ndani ya mwezi. Kwa hiyo kama ameruhusiwa, amefanya yeye kwa aliyezikwa, ambaye hajazikwa ni mimbabi aula. Sasa kuruhusiwa sasa, umefahamu? Kuruhusiwa sasa, hapo ndio kuna nini? Kuna shida, kwa sababu kuna watu wengine wanajua ni makosa. Umefahamu? Wewe umekuja na wakati mwingine watu wanaona kama ni makosa, kumbe ni jambo limejuzu. Wewe umesikia ndugu yako kafariki, ulikuwa kwa Dar es Salaam, sawa, mmekuja labda watatu wanne, kuna wengine wametoka sijui wapi, wengine wametoka sijui wapi. Mkifika jeneza napelekwa wapi? Alafu mmefika pale watu bado wanaandaa pale, mtu anaanza kujiogopa. Sheria inakuruhusu kuomba, jamani, tupo watatu hapa na tumekuja kuhudhuria maziko, tulikuwa tunaomba tusalie dakika mbili. Sio ajabu. Umefahamu? Lakini kama sio ndugu, si kuna shughuli hapo? Shughuli. Ila sasa hii sunna pia ya kwenda kwenye kaburi na kuswali kama alivyofanya Rasulullah, huku kwetu si watu hawajui. Watu hawajui. Unaweza ukatuhumiwa pia kwa sababu watu hawajui. Yaani hiyo sunna hawajui. Na sunna nyingi watu hawazijui. Mfano kama sunna ya kuswali jamu baina salataini kwa ajili ya mvua, si watu wengi miaka na miaka hawaijui, na kuna misikiti ipo, ukienda ukasema jamani kuna sunna hiyo, watu hawakuelewi. Kwa hiyo hilo jambo liko ukiwa umekusudia kufanya vile kwa ajili ya kumnufaisha maiti na sio kwenda kumuomba. Haya, no.
Soma kaifia. Je, tunaelekea Dar es Salaam tunaweza tukamsalia salati ghaibu?
Wanazuoni kwenye jambo hilo wametofautiana. Wapo ambao wanajuzisha kumswalia aliyefariki salatu alghaib kwa hoja ya nani? Ya Najashiyu. Alipofariki aliswaliwa na nani? Na masahaba salatul ghaib. Tena Mtume akasema sallu ala akhikum, mswalieni ndugu yenu. Yule alikuwa ni muhadhrami, yani mtu aliyemwamini Mtume alayhi salatu wasalam bila kumuona. Ushaelewa vizuri? Ehe, alimwamini na akiwa zama zake, mswalieni ndugu yenu. Wakasema kumbe yafaa kumswalia Muislamu yoyote aliyofariki salatul ghaib.
Wanazuoni wakasema hapana, inafaa kumswalia mtu salatul ghaibi kwa sharti iwe huko alikofia hakuswaliwa. Kama hakuswaliwa, sisi tunamswalia salatul ghaib, lakini kama imeswaliwa, hapana, yajuzu sisi tumuombee dua, na dua wakati wote yafaa. Mshaelewa vizuri? Tumuombee dua. Kwa nini? Kwa sababu Najashiyu mpaka kuswaliwa salatul ghaib ni pale ambapo yeye alikuwa kuswaliwa na watu waliokuwepo. Kwa hiyo sisi tuitaka kuifuata ile sunna iwe kwa misingi ilivyotokea, lakini jambo ambalo nimekwambia ni mukhtalafu fihi, wamekhtalifiana wanazuoni. Na ukiangalia kwa dalili unaona kwamba upande mmoja una nguvu kwamba aswaliwe salatul ghaib, sisi tumswalie huku ikiwa kule hakuswaliwa. Mfano, mtu yuko Marekani, mtu yuko South Africa, amefariki kwenye hospitali, hakuna Waislamu. Nimetoa mfano tu, akazikwa na manispaa. Unaelewa vizuri? Kazikwa na manispaa. Salatul ghaib inafaa haifai? Inafaa. Inafaa na kule kwa Mtume alayhi salatu wasalam na Najashi yafaa, inafikiana. Kwa hiyo na hiyo mimi ndo naiona ni kauli ambayo ina mashiko katika kauli za wanawazuoni. Haya, twende. Tumefika ngapi jamani? Mbili. Nahyuhu sallallahu alayhi wasallam an ittikhadhi alquburi masajid, ni katazo la Mtume alayhi salatu wasalamu kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti. Wa haulai yabnuna alaiha almasajid, na hawa hujenga juu yake misikiti. Wayusammuna almashahid, na huita ya ile sehemu ni sehemu inayoitwa mashahid, mashhad, sehemu ambayo ni ya mkusanyiko wa watu, wanakuja pale, wanahudhuria, wanafanya ibada wanazoweza kuzifanya, wanaziita zile sehemu mashahid, sehemu ambazo watu wanaweza wakafika wakati wote wakatekeleza ibada hizo ambazo wao wameziona kuwa ni ibada. Anasema hii ni tofauti. Mtume amekataza kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti, halafu watu wanafanya kile kile ambacho Mtume afanyaje? Amekataza. Umeona? Ndio anasema unapata kuna mgongano. Mtume kakataza na wale wanafanya walichokataza. Mgongano mwingine uko wapi? Tatu, nahyuhu sallallahu alayhi wasallam an iqadi surji, ni katazo la Mtume alayhi salatu wasalam kuwasha mataa kwenye makaburi. Wa haulai yuqiduna alqanadil, na hawa wanafanyaje? Wanawasha kindili. Kindili kama koroboi, kandili kama kitu gani? Jitawi vidogo. Sasa mithili huku kwetu tunaita kandili ni koroboi, tumia utambi huo. Mtu anawasha nini kwenye kaburi. Kwa hiyo tukisema hiyo, hata mshumaa, mtu ana kaburi la baba yake la babu yake, kila siku washa mshumaa pale, imekatazwa. Sawa. Lakini haya, mtu amefariki, tumeenda kumzika usiku, tukibeba tani haramu? Hapana, kwa sababu tumewasha kwa ajili ya kutaka kuona ile amalia, ile kazi tunayoenda kuifanya kwa ajili ya kumstiri. Umefahamu? Lakini hiki kimekatazwa ni kuwasha taa endelevu kwenye kaburi, hiyo imekatazwa. Walmasabih, na taa za kama vile masabih, kama vile chemli. Kule kwetu tuna taa zile tunaita karabai, sijui kwa wanazitaji zile taa za uvuvi na mwanga mkali hivyo hivyo, unaona, kwenye makaburi haifai. Nahyuhu rabi'an, nahyuhu sallallahu alayhi wasallam an ittikhadhi alquburi ida wa haula yattakhidhunaha idan. Katazo la Mtume alayhi salatu wasalam kuyafanya makaburi Ni sehemu ya idi ya sherehe. Wa haula yattakhidhunaha idan, sehemu ambazo wanatukuza sana makaburi huwa wana misimu yao. Ukifika ule msimu vitapikwa vyakula, watu wataandaa anashidi, watu wataandaa nyimbo, umeona, yatasoma Qur'ani hapo, watafanya tawafu kwenye ule msikiti, sherehe ndio kinachokusudiwa hapo. Na hiyo wala usiendi mbali, hata humu humu Tanzania kuna makaburi yanakwenda kuzuliwa na kunafanyika Idi. Sijui mnanielewa? Humu Tanzania fuatilia, utakuja kubaini. Mwanzo tulikuwa tunasikia tu huko, lakini hivi sasa inafanyika. Sasa nahyu an ittikhadhi alquburi idan, katazo la Mtume alayhi salatu wasalam kuyafanya makaburi ni sehemu ya Idi. Wa haula yattakhidhunaha idan, na hawa wanayafanya makaburi kuwa ni sehemu ya kufanya sherehe. Wa mawasima yajtamiuna fiha, na wanaweka misimu ambayo ni ya kujumuika kwenye hayo makaburi. Kwa hiyo ni shetani, kuna tanakudhu, kuna mgongano. Mtume amekataza na watu wanafanya kile kile ambacho Mtume kakikataza. Amruhu sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tano ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bitaswiyati alqubur, kuyasawazisha makaburi, kuyaweka makaburi yawe yanalingana. Kaburi hata likiinuka liwe ni kiasi cha shibri moja. Tunajua maana shibri hivi liinuke hivi, na likiwa limepanda sana takiwa lishushwe, lisipande. Lakini anasema Mtume akaamrisha watu wafanyeje? Wayafanye makaburi kuwa ni yenye kulingana, wayasawazishe. Alafu watu ile amri wanayekhalifu wanafanya kinyume chake. Kwa hiyo akisema msawazishe yalingane, alafu nyinyi mnayapandisha. Wa haula yarfaunaha, na hao wanapandisha makaburi. Si hapo tu, mlango mmoja nenda uone kazi. Hapo siku watu wanashindana kwenye marumaru. Familia fulani iliweka marumaru fulani na mimi nitaweka marumaru nyingine. Jengelea kabisa. Tena mwingine amelijenga, kuna mwingine akajenga tu hivi hapo katikati pakabaki wazi. Mwingine kwa ufahari zaidi analijenga na hapa anaziba. Yaani miaka 40 na amechukua nafasi kubwa ambapo anaweza pakazikwa watu watatu, yeye anachukua nafasi hiyo kubwa. Yaani ule ufahari alionao mtaani anauleta kwenye makaburi, akidhani kuwa anamnufaisha yule aliyolala kwenye makaburi na anapata thawabu, kumbe anapata nini? Dhambi. Kwa hiyo watu wanafanya kinyume nyume alichokisema, alichokiamrisha Mtume, watu wanafanya kinyume chake. Na mwisho la sita, nahyuhu anil kitabati ala alquburi, ni katazo lake kuandika kwenye makaburi. Wa haula yaktubuna alaiha, na hawa wanaandika juu yake. Wanaoandika kwa watu wengine wa Uislamu ndio wanaandika. Tena kuna mtu mwingine anaandika maandishi ya chuma. Maandishi ya chuma yanafutika leo. Maandishi ya chuma. Anaenda anakubali kulipa pesa yake, anaweka pale maandishi ya chuma. Alizaliwa mwaka fulani na amezikwa siku fulani, mwaka fulani, siku anahitaja pale na siku aliozikwa anaweka pale. Lakini maandishi yake ni maandishi ya chuma, yamechongwa vizuri, yakabandikwa pale. Sasa wewe nenda kabomoe, akujue, uone balaa lake, kwa sababu yeye alifanya vile akiamini anapata nini? Thawabu. Na siku ya Kiyama katika vitu vitaongeza mizani yake kuwa nzito siku ya Kiyama, mizani ya mema ni yeye kuandika maandishi ya chuma. Allahu Akbar. Sasa Mtume amekataza, watu wanafanya kile alichokataza, msiandike jamaa. Yeye ndo kwanza anaenda kuandika, kumtafuta mtu mwenye kuchomelea atengeneze maandishi ya chuma.
Mimi sijasema dhahabu. Wengine wanatafuta dhahabu, si ndio? Lakini dhahabu sio kwenye hayo makaburi yetu, itaondolewa siku hiyo hiyo moja. Nafikiri hiyo itakuwa ni kwenye makaburi ya waheshimiwa, sio? Ambapo kuna mlinzi na kila kitu. Sio haya. Hii ukiweka hapo watu wanapiga sarakasi usiku. Lazima iondolewe. Mtu aache kuandaa maisha yake kwa kuweka dhahabu. Sasa shekhe wa kisuna ukienda kumsakia sasa, mimi nimeweka nini pale maandishi ya dhahabu, unajua mama yangu nampenda sana, na sisi tumeambiwa tuwafanyie ihsani wazazi wawili wakiwa hai na wakiwa wamekufa. Wallahi wanitolea dhahabu yangu bana. Kama akishindwa kukuambia umefanya vizuri kwa sababu anakuogopa moyoni, anasema asante. Hawezi mlaumu yule kibaka. Anataka kutoa pale, hawezi mlaumu. Si umekhalifu sunna, lazima utengenezwe. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo wanasema wanazuoni kuwa yanaonesha hakuna uwiano kati ya hali ya maswahaba na Mtume alayhi salatu wasalam na hali ya Waislamu leo. Tunaishia hapa na kitabu chetu inakuwa kimekomea. Hii kitabu cha pili, Al-Aqidatu lisafi thani al-i'dadi. Kitabu kinachozungumzia aqida na imani ya Kiislamu sahihi kwa ajili ya darasa la pili mutawasit. Kwa hiyo kinatafutwa cha tatu. Kishakuwa iko tayari, tutaanza kusoma cha tatu. Kishakuwa kiko tayari, naenda kukisaka kukitafuta. Tukikosa tutaishia hapo. Lakini Mwenyezi Mungu ajalie tutafute tukipate cha tatu, tuendelee na cha tatu. Kina nini hicho cha tatu mpaka tukipate? Inshallah.
Hiyo naomba niulize.
Karibu Sheikh.
Huyu ameweka marumaru kwenye maiti wake, maiti yeye anakuwa na makosa,
Makosa hana.
hauhitaji tena.
Mwenye makosa ni mwenye, kwa sababu yeye hajakutuma. Shida tutakuja hapa, yule maiti labda ni shekhe hivi, msomi, alafu amehusia sasa. Kwa kweli kama mtu andika jina langu likaendelea kwa ninatajwa ninaonwa, sitokuwa radhi na nyinyi. Nasema kabisa nataka liandikwe. Na kama na uwezo nasema mimi sina hela, labda Allah ajalie nife zimeisha, lakini kama nitafariki bado ninazo, itumike gharama yoyote, mchore pale maandishi ya dhahabu. Ushanielewa vizuri? Amehusia. Sasa wale wanaobaki wale wapo tayari kufuata usia hata kama umeenda kinyume na sheria. Atakuwa na nasibu yule. Ushafahamu? Kwa sababu sasa alifanyaje? Alihusia. Lakini sasa wewe ushasoma sasa. Kukhalifu hilo unapata thawabu. Kwa sababu mtu hatiiwi kwenye madhambi. La ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliqi. Haifai kumtii kiumbe wakati anamuasi nani? Muumba wake. Kwa nini? Ni kama vile nilisikia kule Mombasa kuna bwana mmoja wanaenda kumfanyia ziara ya makaburi. Ni Sheikh nani? Saleh si nani? Yeye alikuwa ni mtu mzuri mwema. Sawa, wala hajawatuma. Lakini wao wanaona umejengelea kaburi vizuri, jina kubwa, umepamba, mfanyaje, watu wanaenda kufanya ziara pale kwa msimu maalum. Hakuwatuma, hana dhambi. Dhambi ninyi ambao mmekwenda kule. Naam.
Nitakuuliza kidogo mimi, hata kama ni mwanazuoni salatul ghaib hairuhusiwi. Salatul ghaib hata kama ni mwanazuoni hairuhusiwi.
Ikiwa utachukua hiyo kauli tuliyotaja sisi, sawa, ambayo ndiyo inaonekana kuwa ni dalili, na sio maana yake kumswalia salatul ghaib kwamba anayeswalia ni mubtadi, kwa sababu ikhtilafu iliyopo ni ikhtilafu ya wanazuoni tena wa sunna. Sasa kuna ile tu ipi upande upi unaonekana una uzito. Ukishika huo upande sawa, hata kama ni mwanazuoni Haitoruhusiwa kumswalia salatul ghaib kwa sababu sheria haina upendeleo. Ushanielewa vizuri? Sheria haina nini? Haina upendeleo. Hautomswalia, lakini wewe si una dua, unaweza kuwa unamuombea kila siku jamani. Ni lazima tu ile ile. Wewe utamwombea kila siku, pia utakuwa umepata kwenye hilo. Naam.
Sheikh, ukiuliza kwenye mazishi hapa watu wanasoma Yasini, Qur'ani pale wanazika. Na wanaingia kwenye makosa.
Wanafanyaje? Wanasoma sote Yasini wapi?
Wakati wanazika pale umeweka kakundi, wanaanza kusoma Yasini pale. Wallahu huku wanamsalia Mtume, na wanakuwa wameingia kwenye makosa.
Mimi siku moja nimeshuhudia, siku moja tumeenda kwenye makaburi. Sasa ndio mwanzo mimi naona. Nilikuwa nasikia tu hii kama hivi tuna qiraa kusoma kwenye makaburi haifai. Nilikuwa nasikia tu. Siku hiyo nilikuta speaker. Speaker nzuri imewekwa kubwa. Imewekwa mwanzo wa makaburi huko. Alafu watu wako na maiki. Wakati makoleo sasa yameanza yale. Sawa? Kwanza kuna bwana kabla kwanza ya hapo ameandaliwa maalum. Bwana soma Qur'an. Na akasema kabisa huyu alikuwa ni ahlul Qur'ani. Sasa unaona kauli ilivyo nzito. Nina kataza unapigwa. Sasa jamani, bid'a unapigwa vizuri tu. Huyu alikuwa ni ahlul Qur'ani. Soma. Yule bwana akaanza kunungunika pale. Soma Qur'ani, soma Qur'ani. Tumemaliza makoleo yameanza. Ikapigwa kaswida. Kaswida iliwekwa pale, halafu watu sasa wanaijua ile kaswida. Hiyo inahusiana na mazishi hivyo hivyo. Sasa mtu alipokuwa anasoma Qur'ani hakulia. Lakini kwenye hii kaswida hii watu wanalia. Unaona tulivyo na maradhi sisi. Wakati kwa anasoma Qur'ani, sio Qur'ani ni sahihi, lakini imewekwa sehemu ambayo sio ya kwake. Kwa sababu Mtume alizika wapi? Alimwamrisha nani? Abdullah ibn Mas'ud tusome Qur'an. Yeye hii Qur'ani uzito wake anaijua vizuri. Kwa nini hakuamrisha? Yeye alikuwa hajui kama ile njema, walijua wewe tu wa hapa Tanzania. Sasa hapo ikaimbwa kasida hapo, watu kimya, wanalia watu na ile kasida. Qur'ani ilipokuwa inasomwa hawakulia. Hayo ndio wanaitwa makorokoro, wanaacha watu mambo sahihi, wanashika asiyokuwa sahihi. Swala la kuzika tutumie mfano ilikuwa ni dakika 15 au 20. Shekhe, watu walikaa masaa mawili kwa kusikiza Qur'ani na kasida. Ndio haya Mtume anasema sisi tuko tofauti na Mtume alayhi salatu wasallam na maswahaba, kwa sababu aliyokataza sisi ndio tunafanyaje? Tunayafanya. Halafu aliyoamrisha sisi tunafanyaje? Hatuyafanyi. Ni makosa kusoma, si Qur'ani hiyo, sio sehemu yake.
Kwa hiyo kuhudhuria pale, na wanaingia katika makosa.
Hawezi kuhudhuria. Kwani nimekupa mfano mimi hapa. Wewe umeenda pale kwenye maziko, hapo akafanya kukataza uwezi, utafanyaje? Ile hadithi nasemaje? Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi fa in lam yastati fa bilisani fa in lam yastati fa biqalbi wa in lam yastati fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Yule aliyekuwa amekaa pale na watu wamezunguka sana, alikuwa ni ahlul Qur'ani. Soma, afu wewe inue sauti yako, unabamizwa kofi mzigo. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khair.